Wetu wa Kenya, tafadhali Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie ajenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please, tuko pamoja bwana. Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama ni aje my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Nataka niwaulize polisi wote Kenya, tafadhali askari wetu, tumesema ya kwamba tunataka uchaguzi wa amani. Tunajua wale tunashindana na wao, kwa kujua ya kwamba hawana nafasi ya kushinda hii uchaguzi, watataka kutumia jeshi letu la polisi kulete furugu, kwa sababu yule IG ni mtu kibaraka, mtu mwenye hana mambo yake vizuri. Mimi nauliza the entire police force, you are Kenyans, you are citizens of this country. Please play your role as members who will make sure there will be no violence in our country. We want a peaceful election. We want a peaceful country. And we are asking every police officer to refuse instructions that will cause this country to go into conflict, to refuse instructions that will cause violence in our country, and to make sure they abide by their oath of office, because this election is done and dusted, and our competitors know it as much as we do. Ni kweli ama si kweli? Si hao wanajamaa wanajua tumewashinda tayari. Walikuwa wanazungushana na opinion poll, sasa imefika mwisho. Tarehe yenyewe ni tarehe 9 mwezi wa 8, na tutakutana na wao kwa debe. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Rais wetu wa Kenya, tafadhali Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Kweli ama si kweli? Kenyatta, my friend, please. Wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye amehangaisha Kenya na hata alikuhangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini?
Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie ajenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. A lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama ni aje, my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi, ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe.